Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Masasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Mkuchika, Waziri Ofisi ya Rais Utawala Bora, Waheshimiwa wabunge mlioko hapa wa Kamati ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Waheshimiwa Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, nikitambua kuwepo kwa Mheshimiwa Jaji Agustini Ramadhani mstaafu na waheshimiwa majaji wengine wastaafu mliokuja hapa, tunawashukuru sana. Wageni wetu kutoka Guatemala na Benki ya Dunia, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Msajili Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka DPP ndugu Biswalo, Rais wa Chama na Naibu wa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, Mheshimiwa Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa msajili, mahakimu na mawakili wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na natambua kuwepo kwa wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Karibuni sana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda na mimi niungane na waliotangulia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Tulikutana kwa mara ya mwisho kwenye sherehe kama hizi mwaka jana 2017, nakumbuka ilikuwa tarehe 2 Februari. Naamini kuna wenzetu tuliokuwa nao mwaka jana, lakini leo hatunao. Naomba nitumie fursa hii kurudia kutoa pole zangu kwa mahakama kwa kuondokewa na wanafamilia wenzetu, na hivi karibuni mtakumbuka tumeondokewa na Mheshimiwa Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jaji Robert Kisanga. Wakati wa uhai wake, Jaji Kisanga alitoa mchango mkubwa kwa mahakama na taifa kwa ujumla. Hivyo basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wote marehemu wetu wapumzike kwa amani na roho zao zikapumzike mahali pema peponi. Amina. Napenda pia kutumia fursa hii kumshukuru sana uongozi wa mahakama chini ya Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa kunialika kwenye maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini. Hii ni mara yangu ya tatu kushiriki kwenye Siku ya Sheria tangu nimechaguliwa kuwa rais. Nimefurahi kuona kuwa miongoni mwetu leo tunaye pia naibu spika wa Bunge Mheshimiwa Tulia, na huu ni uthibitisho tosha kuwa mihimili yetu mitatu ya dola ina mahusiano mazuri na inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Sisi sote ni kitu kimoja, lengo letu ni moja, kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Lakini zaidi ya hapo, kama Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyosema, sisi sote ni wadau muhimu wa siku hii ya sheria. Bunge ndio lenye kutunga sheria, mahakama inazitafasiri hizo sheria, na sisi serikali kama watawala ndio wenye jukumu la kusimamia utekelezaji wake. Hivyo basi nishukuru tena Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kutualika ili tuje tushiriki nawe katika siku hii muhimu ya mahakama nchini. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi mlioko hapa, ni wazi kuwa maadhimisho ya Siku ya Sheria ni muhimu sana.
Ni muhimu kwanza kabisa kwa sababu ya umuhimu wenyewe wa sheria. Hivi punde tu Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuwa sheria ni muhimu katika kudumisha amani na pia kuleta maendeleo kwa wananchi na nchi kwa ujumla. Lakini zaidi ya hapo, sheria ni muhimu katika kutoa haki. Na kama mjuavyo, haki ni hitaji kubwa katika jamii. Nikinukuu usemi mmoja wa Kiingereza unasema, "Justice is the great interest of man on earth." Hivyo basi, kwa kuadhimisha siku hii ya sheria, maana yake ni kwamba nchi yetu inatambua umuhimu wa sheria katika kusimamia haki, kudumisha amani na kuleta maendeleo ya nchi. Lakini ukiachilia hilo la umuhimu wa sheria, maadhimisho haya ya siku ya sheria ni muhimu kwa vile yanatoa fursa kwa vyombo vinavyohusika na masuala ya sheria na utoaji haki, yaani mahakama, mwanasheria mkuu wa serikali, jeshi la polisi, magereza, TAKUKURU, mwendesha mashtaka wa serikali, mawakili na kadhalika, kukutana na kufanya tafakuri la masuala mbalimbali wanayojadili mapungufu na mafanikio waliopata katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita na kupanga mikakati ya mwaka mpya, ikiwemo kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza pamoja na kuboresha au kuimarisha mafanikio yaliyokwisha patikana. Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyote vinavyohusika na masuala ya sheria na haki nchini kwa kazi kubwa na nzuri ya kusimamia sheria na kutoa haki kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na kwa namna ya pekee kabisa naipongeza Mahakama ya Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanya ya kutoa haki. Ninaipongeza Mahakama ya Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanya ya kutoa haki. Lakini katika hotuba yangu mbele huko nitatoa changamoto, lakini nimeanza kuipongeza kwanza. Kwa hiyo yale yatakayokuja ni changamoto tu, lakini pongezi nimeshaitoa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Kama sote tujuavyo, mahakama ndiyo chombo pekee cha kutoa haki nchini. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza hivi punde kuwa katika mwaka uliopita mahakama iliweza kupunguza kiwango kikubwa cha mrundikano wa kesi au mashauri, hususani katika mahakama za wilaya na hakimu mkazi. Mathalani, mahakama za mwanzo hadi kufikia mwezi Disemba mwaka jana zilibakiwa na mashauri 14 yaliyozidi umri wa miezi 6, kipindi ambacho kinatafasiriwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ndio mlindikano wa mashauri 14. Hongereni sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Na kwa kuzingatia kuwa zaidi ya 70% ya mashauri yote ya mahakama yanafunguliwa kwenye ngazi ya mahakama za mwanzo, ni wazi kabisa kuwa mafanikio makubwa yamepatikana. Lakini nafahamu bila ya kupata ushirikiano kutoka vyombo vingine, mahakama peke yake isingeweza kupata mafanikio hayo. Hivyo basi navipongeza vyombo vilivyofanikisha kupatikana kwa mafanikio haya. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na viongozi wa vyombo vingine vya kusimamia sheria na haki, licha ya mafanikio mliyoyapata mwaka jana na ambayo bahati nzuri Mheshimiwa Jaji Mkuu mmeyafafanua vizuri, na pamoja na pongezi nilizozitoa kwenu hivi punde, jambo moja lipo dhahiri kwamba usimamizi wa sheria na mfumo wa utoaji haki nchini bado unakabiliwa na matatizo mengi. Na moja ya matatizo hayo ni kupungua kwa uadilifu kwa watumishi wachache wa vyombo vyetu vyenye dhamana ya kusimamia sheria na kutoa haki. Nasema ni wachache, na maana ya wachache inajulikana, ni wachache, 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 wachache. Kwa vile nafahamu kuwa watumishi wengi wa vyombo hivi ni wazuri na waadilifu, Lakini hawa wachache hatupaswi kuwaacha kwa vile matendo yao yanavichafua sana vyombo vyetu. Hawa ndio wanaodai rushwa na kuwabambikiza kesi wananchi, wanachelewesha upelelezi na kuharibu ushahidi, na pia ndio wenye tabia ya kuchelewesha kuandika hukumu na kutoa hukumu za upendeleo zisizozingatia sheria. Naipongeza sana Tume ya Utumishi wa Mahakama ambayo iko chini ya Jaji Mkuu kwa kuwachukulia hatua za kinidhamu ikiwemo kuwafukuza au kuwastaafisha watumishi wa mahakama wapatao 112 ambao walibainika kuhusika na vitendo vya rushwa na kukiuka maadili. Ninafahamu katika hao mahakimu wako 27 waliostaafishwa kwa manufaa ya umma. Walipelekwa mahakamani na wote wakashinda mahakamani. Hakuna hata mmoja aliyepatikana na hatia. Lakini tume yako wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu ikaamua mtu ukishapelekwa mahakamani na ni hakimu hustahili kufika mahakamani, ukawastaafisha kwa manufaa ya umma. Asante sana. Sijutii kukuteua wewe kuwa Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa sababu ungeweza kuwatetea, na hasa baada ya wao kushinda mahakamani. Kesi ya Ngedere unaipeleka kwa Tumbili, unategemea nini? Lakini umechukua maamuzi ya ujasiri, umeonyesha njia. Na katika hao waliostaafishwa kwa manufaa ya umma wako mahakimu 14 waliofukuzwa kazi, lakini wapo pia watumishi wasio mahakimu 67 waliofukuzwa kazi. Mheshimiwa Profesa Juma, nasema kwa dhati kabisa, umewagusa Watanzania kwa tume yako kuchukua hatua hii. Ninajua kwenye hili wafanyakazi na watumishi wa mahakama hawawezi wakashangilia. Hakuna mtu anayependa kufukuzwa, lakini umefanya kazi ya Mungu. Ninakupongeza sana. Hivyo wito wangu kwa vyombo vingine, polisi, IGP yuko hapa, TAKUKURU, magereza na vyombo vingine vinavyohusika na masuala haya ya utoaji haki, waige mfano wako. Nilitegemea leo wakati wa shughuli hii ambayo ni muhimu, IGP angeleta orodha ya polisi waliofukuzwa, waliochelewesha kesi, waliobambikiza watu, waliochelewesha upelelezi. Mtu umemshika na madawa ya kulevya halafu bado unaeleza upelelezi unaendelea. Nilitegemea kwa utaratibu huo huo uliouanzisha, wenzetu polisi nao wangeleta majina hapa, magereza nao wangeleta hivyo hivyo, kwamba tukiwa gerezani wapo maaskari magereza waliosaidia kuingiza simu ndani ya wafungwa, waliosaidia kuingiza madawa ya kulevya na kadhalika, naye angeleta orodha ya hapa waliofukuzwa. TAKUKURU nao wangefanya hivyo hivyo, DPP naye angefanya hivyo hivyo, pamoja na kwamba yeye hana mamlaka hata ya kuhamisha. Mwenye mamlaka ni ofisi ya AG na Deputy AG, na ndio maana wote wazuri ambao huwa wanatakiwa kwenda kutetea kule wamekuwa wakihamishwa, wengine wameletwa ofisini kwangu ili kusudi serikali iendelee kushindwa kesi. Na ndio maana saa nyingine majaji mnapata shida sana mnapodili na mashtaka yanayoletwa na serikali. Unauona kabisa ushahidi upo, lakini watetezi hawausemi hadharani. Mtuvumilie waheshimiwa majaji kwa changamoto hiyo tunayo, Mwaka jana nililalamika, lakini mwaka huu nitaishughulikia vizuri. Sitalalamika tena. Ninajua nitakavyoifanya kwa sababu nimeshajifunza vya kutosha na nimejua wapi kuna weakness. Na wala mwezi huu wa pili hautaisha. Mahakama oye! Mahakama oye! Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, Tume wa Utumishi ya Mahakama imetekeleza kauli ya Baba wa Taifa, Makamu Rais wa Law Society of Tanganyika amezungumza maneno mazuri na amekuwa akimkoti Baba wa Taifa. Lakini na mimi na quotation moja ya Baba wa Taifa ambaye aliweza kusema na nanukuu, kazi ya ujaji au hakimu inahitaji uadilifu wa hali ya juu. Kama jaji au hakimu sio mwadilifu, kazi ya ujaji au hakimu haimfai, akatafute kazi nyingine. Mwisho wa kunukuu. Hatua ambazo umeanza kuzichukua Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na Tume ya Utumishi ya Mahakama, umeanza kutekeleza kwa vitendo swala hili, na ndiyo maana ninakupongeza, na kwa niaba ya Watanzania wote tunakupongeza pamoja na tume kwa kazi nzuri unazozifanya. Mbali na swala la uadilifu, tatizo la ucheleweshaji wa kesi bado lipo, ama katika kufanya upelelezi, na wapelelezi wapo na mkuu wa upelelezi yuko hapa DCI nimemuona, au kusikiliza au katika kutoa maamuzi. Jaji Mkuu ameeleza jitihada zinazofanywa na mahakama kutatua tatizo la mrundikano wa kesi. Nimempongeza, lakini tatizo bado lipo. Yeye mwenyewe ameeleza kuwa kufikia mwezi Disemba 2017 mahakama za wilaya na mahakimu mkazi zilikuwepo jumla ya mashauri 2334 ambayo zina umri zaidi ya mwaka mmoja. Na amekiri pia kuwa kwenye mahakama kuu na mahakama kuna mrundikano mkubwa zaidi. Ni kweli kuwa baadhi ya kesi zinachelewa kwa sababu zinazoeleweka, lakini hazina sababu za msingi. Unaweza kukuta ushahidi wote upo, lakini utasikia upelelezi bado unaendelea. Na hili sio swala la mahakimu au majaji, liko kwenye upande ule mwingine wanaohusika kupeleleza. Unamshika mtu na meno ya tembo, upelelezi bado unaendelea. Unamshika na madawa ya kulevya, upelelezi bado unaendelewa. Na upelelezi utakapokuja, maana yake ni connection zinazofanywa kati ya hao wapelelezi na ofisi ya mkemia mkuu, na yale madawa baada yake utaambiwa ni unga wa udaga, hayakuwa madawa. Pale Ikulu huwa anapokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu ucheleweshaji wa kesi, kwa vile wanadhani ninaweza kuingilia, lakini huwa na wajibu, sina mamlaka hayo. Sana sana tu huwa na washauri waendelee kufuatilia mahakamani. Ushahidi huo mtauona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipozungumza, anataka watu wawasikilize wenye shida, walijaa kana kwamba kuna mahakama nyingine, watu wakitaka kutatuliwa matatizo yao. Hii ni changamoto ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi sisi kama Watanzania. Hii inasaidia kunipa watu wanavyokuja wengi malalamiko na barua nyingi, inasaidia kunipa picha kuwa bado tuna tatizo katika kutafuta haki. Lakini hii inaonyesha kuna tatizo katika eneo hili. Hivyo basi ni viombe vyombo husika kuliwekea mkakati maalum swala hili la ucheleweshaji wa kesi.
ikiwa ni pamoja na kupanga mikakati ya kuwabaini na kuwashughulikia wanaozichelewesha kwa uzembe au kutaka kujipatia rushwa. Nasema hayo kwa sababu ucheleweshaji wa kesi una athari nyingi, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, kwenye jamii, nchi, hata taifa kwa ujumla. Ninyi wanasheria mna msemo wenu, haki inapocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa. Lakini mbali na kunyima haki, ucheleweshaji wa kesi umechangia kuvuruga amani na utulivu kwenye baadhi ya maeneo na kusababisha watu kupoteza maisha au hata kupata majeraha ya kudumu. Vile vile kuna athari nyingi za kiuchumi. Mathalani, kwa taarifa nilizonazo ni kwamba kuna kesi 139 zenye kuhusiana na masuala ya kodi zilizofunguliwa kwenye baraza la kodi, yani Tax Appeal Board, na baraza la usuluhishi wa kodi, yani Tax Appeal Tribunal. Kesi hizi ambazo zimefunguliwa kati ya mwaka 2009 hadi 2015 zina thamani ya shilingi bilioni 169.1 na dola za Marekani 38.2. Bilioni 169.1 na dola za Marekani milioni 38.2. Endapo kesi hizi zingetolewa uamuzi, huenda kuna baadhi ya kesi serikali ingeshinda na baadhi yake na kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo, zikiwepo shughuli za leo mlizoniomba na ambazo utaniletea maombi baadaye. Lakini mbali na kuikosesha serikali mapato, ucheleweshaji wa kesi umefanya baadhi ya makampuni zikiwemo benki kufilisika. Na hii ni moja ya sababu zinazofanya riba za mikopo za benki zetu kuwa juu. Mheshimiwa Gavana, nafahamu wenye benki wanahofu kuwa wakikopesha inawezekana mkopo usirudishwe, na hata aliyeshindwa kurejesha mkopo akishtakiwa huenda ikachukua muda mrefu kuhukumu kutolewa. Badala yake wanaamua kupandisha riba ili mtu mmoja akishindwa kurejesha mkopo uweze kufidiwa na wenzie. Utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza hivi karibuni umeonyesha kiwango cha rushwa kimepungua kwa asilimia 85 ikilinganishwa na miaka 5 iliyopita, huku polisi na mahakama zikiongoza kupokea rushwa. Tunaweza tukawa hatuutaki utafiti, unaweza ukawa utafiti ni mbaya, lakini hatuwezi tukapuuzia. Utafiti huu kamwe hauwezi kupuuzwa. Ni vema ukafanyiwa kazi na polisi na mahakama, tukajiuliza na kupanga mikakati, kwa nini sisi ndio tunaongoza. Unakumbuka Mheshimiwa Jaji Mkuu, niliwahi siku moja kukuuliza, na bahati nzuri nilipokuuliza hata wewe ulikosa jibu. Najua umeanza kucheka kwa sababu unajua nataka niliseme hapa. Nilikuuliza Mheshimiwa Jaji Mkuu, na mimi nalisema kwa uwazi tu, katika vibali vingi ninavyoombwa na majaji, waheshimiwa majaji, ambavyo vyote huwa navitoa, ambavyo vimenisaidia na mimi kufanya utafiti wangu kupitia hivyo vibali. Wengi huwa wanaomba kwenda likizo nje ya nchi, Afrika ya Kusini, Uingereza na kadhalika, na wanaenda na familia zao na wanakaa kwa siku 28 nje, na gharama pale chini wanasema watajigharamia. Hili huwa ni swali linalojiuliza sana, na ukweli huwa nafuatilia anapokwenda kula anakaa kwenye hoteli gani, ni nani amehusika kulipa hoteli hiyo, na gharama hizi kwa nini ziko juu, kwa nini ni fulani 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 ndiyo likizo ni nje tu. Majibu sijayapata na wewe hujayapata.
Ninaomba tume yako ianze kutathmini haya pia, kwa sababu kwa bahati nzuri mishahara ya majaji ninaifahamu, haina tofauti sana na mishahara yangu, lakini wao likizo si wote, ni Ulaya, anajilipia na atakaa siku 28 mpaka 30 za likizo yake. Wafanyakazi wengine likizo ni kijijini kwenda kuwahudumia wazazi wao. Hizi ni changamoto zinazowafanya watu waseme. Hawawezi wakasema hadharani, lakini mimi nina uwezo wa kusema hadharani kwa sababu nilipewa jukumu hilo na Watanzania. Ninajua message sent and delivered. Mahakama oye! Mahakama oye! Mheshimiwa Jaji Mkuu na waheshimiwa majaji, mimi nimeumbwa kusema ukweli, na hiyo ndiyo tabia yangu, wala sitaibadilisha. Unipige, uniweke kwenye shimo, univuruge, nikitoka nitasema ukweli. Na huu ndio ukweli wangu, nimekwisha kukueleza na nimeamua ni useme hapa. Nimeamua kusema hapa kwa maisha mazuri ya Watanzania. Nafahamu kuwa matatizo niliyoyaeleza si mageni, sote tunayafahamu na mara kwa mara tumekuwa tukiyajadili. Mimi mwenyewe niliyazungumza mwaka juzi kwenye sherehe kama hizi, mwaka jana nikayazungumza tena na leo nimeyarudia. Nimefanya hivyo kwa makusudi kabisa. Lengo langu nilitaka tukumbushane ili kwa pamoja tuyatafutie majibu yake. Kuna hadithi iliyomhusu mwanasayansi mmoja maarufu duniani, Dr. Albert Einstein. Siku moja alikuwa akisimamia mtihani wa fizikia kwenye darasa lake. Mmoja wa wanafunzi akamuuliza Dr. Einstein, mtihani huu mbona kama wa mwaka jana? Dr. Einstein akajibu, ndiyo, ni kama wa mwaka jana, lakini mwaka huu natarajia kuwa majibu yatakuwa tofauti. Hivyo basi na mimi nimeamua kuzungumza tena mapungufu haya ili kuendelea kuyatafutia ufumbuzi wake, ikiwezekana majibu mapya kulingana na dunia ya sasa yaweze kupatikana. Na kwa sababu hiyo nimefurahi sana kusikia kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya sheria mwaka huu inasema matumizi ya TEHAMA katika utoaji haki kwa wakati na kwa kuzingatia maadili. Kauli mbiu hii ni nzuri sana. Mwanasheria mkuu wa serikali ameeleza vizuri na kwa kirefu swala la TEHAMA, lakini wewe pia umelieleza vizuri Mheshimiwa Jaji Mkuu, na rais wa wanasheria naye amezungumza vizuri na point out point 7 ambazo zote naziafiki na ni nzuri kabisa. Lakini tu kwa ufupi niseme kwamba TEHAMA ina nafasi kubwa katika kushughulikia matatizo mengi yanayokabili mfumo wa usimamizi wa sheria na utoaji haki nchini. TEHAMA itaongeza kasi ya utoaji haki kama vile video conferences. Itadhibiti uzembe na vitendo vya ukiukaji wa maadili kwa watumishi, ikiwemo majarada kupotea na vitendo vya rushwa. Aidha, TEHAMA itapunguza gharama za uendeshaji mahakama na kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Hivyo basi, nawapongeza mahakama kwa kauli mbiu hii kwa kuanza kufanya kazi na kwa njia ya TEHAMA. Endeleeni hivyo, na sisi serikali tunawaunga mkono. Napenda kukuthibitishia Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitawasapoti. Hata hilo eneo la jengo la Mahakama Kuu kule Dodoma ambalo niliahidi na kupongeza kwamba umeshapata na eneo, wewe leta michoro, hela nitakutafutia.
Ninajua haya mambo yakipatikana patikana, hizi changamoto zingine ninazozisema sema inawezekana zikapungua au kuisha kabisa. Hili nakuhakikishia. Lakini hata masilahi ya wafanyakazi, wewe yalete, nitayaangalia, nitayachambua kulingana na uwezo, tutayaona yaende pamoja na wafanyakazi wengine pia wa serikali. Hili naweza nikalizungumza kwa uwazi kabisa. Lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya serikali kuwakilisha bungeni Legal Aid Act ya mwaka 2017 ambayo ilikuwa ni lengo la kuwasaidia wananchi kupata msaada wa kisheria, lakini pia hata hili swala la mahakama, yani mobile court, ambalo mimi nakumbuka tulikuwa na mobile court siku moja kule kwa ndugu zangu kule nyumba ya Mungu kwa uvuvi haramu, nikiwa waziri wa uvuvi. Tuliomba kibali tukapewa hakimu kwenda kufanya hiyo operation ya uvuvi haramu. Ninakumbuka sana siku hiyo hiyo tulimshika diwani wa CCM, ndiye alikuwa mvuvi haramu, na akahukumiwa miezi 6 siku hiyo hiyo. Nakumbuka hakimu alikuwa anaitwa Dudu, kitu kama hizo. Nilifurahi sana. Nikasema kumbe hizi mobile court zinatoa haki haraka haraka, kwa sababu ingekuwa ni mahakama ya kawaida yule diwani wa CCM asingefungwa. Siku hiyo akafungwa, akaenda moja kwa moja gerezani, na watu wakaacha uvuvi haramu, tukachoma makokoro na samaki wakaongezeka. Baada ya hapo tena hawakufanya. Sasa kinachoshangaza, pamoja na hatua nzuri ya serikali kupeleka hii Legal Aid Act ya mwaka 2017 na mapendekezo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, regulation mpaka leo hazijasainiwa. Waziri yupo, tena mwanasheria, tena profesa, AG yupo, Deputy AG yupo. Jamani, mtanisamehe sana, mimi ndio nilivyo, na wasema hapa hapa, huyu mtani wangu lazima nimseme hapa hapa. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Profesa Juma na majaji pamoja na mahakimu, hamna instrument za kuweza kutoa uamuzi. Wabunge wameshapitisha sheria, mimi nikaletewa nikasaini, lakini regulation mpaka leo ni miezi mingapi imepita? Miezi mingapi? Miezi 9. Watu wapo wanakula mishahara, magari wanayo, viyoyozi vipo, wananchi wanapata shida.
Test mic test. Kaira kaira kaira.
Na saa nyingine mtasingiziwa mahakama kwamba hamtoi haki, kumbe serikali watendaji wake hawatoi haki kwa wananchi. Mahakama hizi hamna bana, shida tu. Kwa hiyo mnabebeshwa dhambi ambazo sio zenyu, waheshimiwa majaji. Utahukumu nini wakati huna regulations? Lakini regulation zipo ndani ya serikali, hazijamalizwa kwa miezi 9. Bunge limemaliza wakati wake, mimi nimesaini. Pale serikalini tu ofisi ya mwanasheria mkuu na nani wameshindwa, regulation hazipo. Ndio maana nawaambia changamoto zingine ziko ndani ya serikali. Lazima na mimi nijitathmini, ninachaguaga chaguagaje hawa watu ambao wanachelewesha chelewesha. Hiyo ndio tathmini na mimi ninaanza kujifanizia leo.
Lakini kwa sababu waziri yuko hapa, nataka hizo regulation ndani ya mwezi huu wa pili huu umeshazimaliza. Kama AG amekataa, nenda ukaziandike wewe mwenyewe. Ndugu zangu, nayasema haya kwa ukweli, otherwise hakuna sababu ya kuwa na wabunge tunakwenda tunawasumbua kule kupitisha miswada, wanabadilisha, wanaijadili, wakishamaliza inaletwa serikalini na mimi na saini haraka haraka kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Wananchi wanakwenda mahakamani, majaji hawawezi wakaamua kwa sababu regulations hazipo, na wananchi wanaanza kuilaumu mahakama, wanaanza kulaumu majaji, kumbe tatizo liko ndani ya serikali. Ndio maana nasema ndugu zangu, kila mmoja kwa mahali pake ni lazima ajitathmini. Tusipofanya hivyo tunamkosea Mungu, lakini tunawakosea pia wananchi wetu ambao wana haki ya kupata haki ya mahakama katika maamuzi yao ya msingi. Mahakama oye! Mwanasheria oye! Kwa sababu swala hili sio tu inapunguza mrundikano wa kesi, bali pia mrundikano wa wafungwa kwenye magereza yetu. Nilieleza wakati wa sherehe za uhuru mwaka jana kuwa nchi yetu ilikuwa na takriban wafungwa 38,000. Wafungwa wamekuwa wakiigharimu serikali fedha nyingi. Mathalani, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita serikali ilitenga kiasi cha takriban shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuwatunza na kuwahudumia wafungwa. Mwaka wa fedha wa 2014/15 zilitengwa shilingi bilioni 22.3. Mwaka wa 2015/16 shilingi bilioni 21.6. Mwaka 2016/17 shilingi bilioni 27.3 na mwaka huu wa fedha shilingi bilioni 19.8. Hiki ni kiasi kikubwa ambacho kingeweza kutumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Hivyo basi, nadhani sasa wakati umefika wa kuanza kuweka msisitizo katika adhabu mbadala, hususani kwa makosa madogo madogo. Naamini sheria zipo, zinachohitajika ni kuweka utaratibu na mikakati ya kuzisimamia. Sambamba na hilo, jeshi la magereza hamna budi kuweka mikakati itakayowezesha kujitegemea kwa kuwatumia vizuri wafungwa. Hii pia itawasaidia wafungwa kuweza kujitegemea pia wakimaliza vifungo vyao. Hivi majuzi nilitoa msamaha kwa wafungwa, lakini nimesikitika kusikia baadhi yao tayari wamekamatwa kwa uhalifu tena. Hii inaonyesha kuwa wakiwa jela wafungwa hawapati mafunzo ya kutosha. Wangekuwa wanaelimishwa vizuri, wanafanya kazi za kutosha, hawawezi wakawa wanafanya makosa kusudi warudi tena huko. Hivyo ipo haja ya kuangalia upya mafunzo ya magerezani. Kamishna General wa magereza huko hapa katengeneze mikakati ya kuwafanya wafungwa wajifunze vizuri wanapokuwa magerezani. Kama ni mitaala kaitengeneze, kama ni scheme of work katengeneze, kama ni lesson plan kazitengeneze hizo hizo za wafungwa. Tunataka mtu akifungwa wakati anapotoka au amebadilika, na hiyo ndiyo jukumu la kufunga. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hotuba yake Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza baadhi ya changamoto zinazoikabili mahakama. Ametaja uhaba wa vifaa na vitendea kazi, uhaba wa miundombinu na kadhalika. Serikali inafahamu changamoto hizi na tunatambua jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya. Na katika kipindi cha miaka miwili iliyopita serikali imetoa takriban shilingi bilioni 40 ili kuiwezesha kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu.
Hivi punde Mheshimiwa Jaji Mkuu ameitaja ujenzi wa mahakama kuu mbili Kigoma na Mara, na za hakimu mkazi 5 na za wilaya 16. Napenda kutumia nafasi hii kukupongeza na kuipongeza mahakama na watendaji wote kwa sababu fedha hizo zilizotolewa na umekiri hapa tumezitoa zote, ni kwa bahati mbaya tu hazitoshi. Napenda kukuhakikishia vile vitendea kazi ambavyo utavihitaji hasa katika masuala ya tehama na kadhalika, tutaangalia angalia namna ya kukusaidia, kwa sababu umeshadhihirisha ninyi ni watumiaji wazuri wa fedha za serikali. Lakini niwaombe sana wadau wetu wa maendeleo, World Bank, Development Partners ambao wengine wako hapa, kila mara ninapokutana nao huwa nawaeleza watoe msaada wao kwa mahakama na kwenye vyombo vya kutoa haki. Tanzania tumeamua kupambana na rushwa, na rushwa ni kansa kubwa, na kama tunataka kuifuta kansa hii ya rushwa, wadau wetu wa maendeleo wana wajibu wa kutusaidia katika hili. Katika upelelezi panahitajika magari. PCC wanahitajika kupata nguvu zaidi za upelelezi wao. Mahakimu wanahitaji wawe na magari, miundombinu yote inayohusika pamoja na wafanyakazi wa mahakama. Kupitia mkutano huu ni waombe wadau wetu wote wa maendeleo, tunahitaji sapoti yao katika swala hili. Tumeanzisha mahakama ya mafisadi, bado kuna mambo muhimu yanahitajika. Kwa hiyo serikali kwa upande wetu, nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Jaji Mkuu na vyombo vyote vinavyohusika, tutajitahidi kwa nguvu zetu kuhakikisha tunajenga mazingira mazuri ili kazi zenu ziende vizuri, ikiwa ni pamoja pia na maslahi yenu, hata kama ni kuanzisha special posho. Ingawaje wasiwasi ni wale wanaoenda kule wanapata wapi hiyo special posho ya kuweza kukaa siku 30 Ulaya hotelini unakula na familia yako. Haya maswali Mtanzania yoyote wa kawaida lazima ajiulize. Hata wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu ulijiuliza na ukaniambia wewe hujawahi kutengeneza likizo hiyo. Nina uhakika vibali hivyo utaviangalia vizuri. Nitumie fursa hii kuipongeza mahakama kwa kuanza kutekeleza mpango wa kuhamia Dodoma. Unaona katika hotuba yangu Mheshimiwa Jaji Mkuu, pongezi ni nyingi sana. Serikali itaendelea kuwaunga mkono kama nilivyokwisha kusema. Changamoto nilizozitaja tumezipokea na nataka kuhakikishia tutazifanyia kazi. Na ninyi changamoto nilizozitaja, mahakama, polisi, TAKUKURU, DPP, AG na wengine wote, nanyi mzifanyie kazi. Na ndiyo maana ya umuhimu wa kusanyiko hili kwamba tunasahihishana. Na Nyerere alikwisha kusema kwamba tusahihishane. Na kitu kibaya sana ambacho kinachelewesha maendeleo ni kuoneana aibu. Tunakuwa tunaambizana maneno mazuri mazuri tu, matamu matamu. Ningezungumza hapa pongezi tu, alafu tukatoka tukasema huyu safi ametupongeza. Mimi pa kupongeza na pongeza, pa kupasua na pasua, ili wote twende sawa sawa. Na ndio maana nimemfurahia sana yule makamu rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika. Mimi napenda ukweli huo. Umeeleza ukweli, maneno yalikuwa yanatuingia. Endelea hivyo hivyo. Hicho ndicho kinachotakiwa Tanzania.
Maneno matamu tumeyasikia mno kwa miaka 51. Ni lazima tuwe tunayapata na machungu. Lakini ni lazima tujitambue sisi wote katika mihimili yote mitatu: serikali, bunge, mahakama. Mihimili yote hii si ya malaika, ni ya binadamu, na binadamu tuna weakness zetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu serikalini, hata waziri au nani, ni mla rushwa. Unaweza ukaenda kwenye muhimili mwingine wa bunge ukakuta ni mla rushwa, hata kama ni mbunge. Unaweza ukaenda kwenye muhimili wa mahakama, hata jaji akakuta ni mla rushwa. Mimi nina information nyingi. Rushwa huwezi ukaificha. Ninayajua mengi. Ninapoamua kuzungumza hapa hadharani, maana yake sisi wote tujirekebishe na tumuogope Mungu, lakini tuwaogope wananchi tunaowaongoza. Wanatoa machozi mengi, na machozi haya tutayalipa. Machozi haya ya Watanzania tutayabeba. Wako watu wamejihusisha na madawa ya kulevya, kesi wakazipeleka ovyo ovyo tu, na madawa ya kulevya yako hadharani, ushahidi upo na watu mnawajua. Na ndiyo maana nilianza na kupongeza, kwa sababu isije wakabadili hotuba yangu yote nzuri ya kupongeza mahakama ikabeba yale niliyoyachomekea ya kujirekebisha sisi kama watumishi wa mahakama, polisi, serikali, bunge na kadhalika. Umezungumza juu ya upungufu wa majaji. Nimekuelewa kwa dhati, Mheshimiwa Jaji Mkuu. Ndani ya mwezi huu nipende niahidi tena, nitakuita wewe kama mwenyekiti wa Tume ya Haki za Mahakama na waziri na wengine wengine, tuje tushauriane kutokana na hizo prosesi zenu, ili niweze kuteua majaji wengine watakaoweza kusaidia hii kazi. Mna watu wazuri tu ambao ni very potential, wamejitoa kwa ajili ya nchi hii, ni lazima wapande. Sasa itadipendi na mapendekezo yenu mtakayokuwa mnayatoa. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu zangu viongozi, nimejitahidi kuzungumza yale ninayotaka kuyazungumza. Ninajua mmenielewa, na bahati nzuri nimezungumza kwa upole sana, kwa unyenyekevu mkubwa, nikimtanguliza Mungu. Nimezungumza kwa lugha ya staha inayoeleweka, isije ikatafasiriwa vinginevyo. Lakini lengo letu ni kutengeneza mazingira mazuri ya kuwatumikia Watanzania tunaotakiwa na ambao tumewajibika kwao. Vyombo vyote vyenye haki ya kutoa haki kwa Watanzania, twende pamoja kwa umoja wetu. Kila mmoja katika eneo lake akatimize wajibu wake. Mimi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Jaji Mkuu, serikali yangu na mimi mwenyewe nitatoa sapoti yangu kwako na kwa vyombo vingine na mihimili mingine bila kusita wakati wowote. Nataka ili nikuhakikishie, na ninatambua watumishi wengi wa mahakama 99% ni wazuri, na wale wachache umeshaanza kuwatoa kama ulivyowatoa wale 27 na 18 mahakimu ukawafukuza. Endelea mwendo huo huo, utajenga nidhamu ya chombo hiki na kutufanya sisi wote tujue si wakamilifu Katika maeneo yetu tunayoyafanyia kazi. Baada ya kusema haya sasa, Mungu ibariki siku ya sheria. Mungu ibariki mahakama ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Na Mungu mbariki Profesa Ibrahim Juma kama mwenyekiti wa tume, na wabariki wafanyakazi wote wema wanaofanya kazi kwa kumtegemea Mungu kwa ajili ya Tanzania yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuruni sana.